Eyo, mambo vipi wafuatiliaji wa Fetty Media, siku nyingine na tulivu kabisa na kutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kupena habari moto moto kemkem ambazo zinakuwa zinatokea hapa na pale, tunakusogezea kwa urahisi kabisa kwa channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. So kitu cha msingi cha kufanya ni kusubscribe na kuturn on notification ili uwe mtu wetu wa kwanza kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. Kwa hiyo cha msingi subscribe and turn on notification, then tuma links kwa mashikaji hapa na pale, ili nanyewe wapate kujua ni kipi ambacho kina what is going on Fetty Media. Aha, like that. Niko na mwenzangu hapa ambaye anafika JRST, na leo kuna habari kubwa kidogo ambayo tumewasogezeeni hapa wafaji wetu wa Fetty Media juu ya msanii wenu pendwa kabisa, the boss kutoka pale Konde Gang CEO, naweza mkasema hivyo, na majina mengi ambayo mmempatia Harmonize, Konde, Jeshi na majina mengi mengi kadha kadha ambayo mmempatia msanii wenu huyu pendwa. Yote yote ni kutokana na show yake kubwa, au naweza kusema tour kubwa ambayo anaifanya kule nchini Marekani. Nisikuchukulie muda wako mrefu sana, acha tuende moja kwa moja kwenye habari hii ambayo tumekusogezea siku ya leo. But niko na mwenzangu ambaye anafika kwa jina la JR Austin. Tutakwenda moja kwa moja mpaka pale tamati. Bro, vipi?
Kama kawa vipi hapo?
Mishe vipi mtaani?
Fresh kabisa, Mungu anabariki nini tunaishi. Yeah.
Kwanza nikimzungumzia Harmonize, kwa upande wako wewe una jambo lipi la kumzungumzia msanii huyu?
Namzungumzia kama msanii mpambanaji ambaye anajituma na anajitahidi sana kufanya kazi zake, na ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa kwa Kitanzania na anafanya vizuri kiufupi, anayewakilisha nchi mengi sana anafanya. Yeah.
Tumeona juzi kati kidogo hapa alikuwa na tour ya USA kule juu ya show zake, na kama amemention pale media ambayo atakwenda kufanya show, kuna Arizona, kuna wapi na wapi na wapi. Kwa upande wako wewe, kwa msanii kama yule from Tanzania kutoka kwenda kufanya tour nchi za magharibi, unaona ndo ukuaji umezidi kukua msanii huyo au Watanzania tunazidi kueleweka zaidi?
Yeah, ni ukuaji kwa sababu unajua unapofanya kitu kizuri unazidi kujiongezea, yani niseme unazidi kujiongezea nafasi kubwa sana, kwa sababu wasanii wa Nigeria ni wasanii ambao walikuwa wanaenda huko Marekani, unakuta wanakaa miezi kadhaa wanapiga mashow, lakini sasa hizi wasanii wa kibongo wamekuwa wanaenda na tunaona kabisa tunaenda hadi kuna singeli, kwa sababu akina Sholo Mwamba anaenda nje huko anafanya show, afu show kubwa kinoma, kwa hiyo inakuwa show kali. Yeah.
Kwa upande wako wewe, kwa nini unaona kuna ugumu gani kwa wasanii from Tanzania here kufanya collab na wasanii wa magharibi? Inaona kama inakuwa na ugumu fulani. Nadhani kwa nini? Tofauti na wenzetu wa kule magharibi mwa Afrika. Nazungumzia Ghana, wapi pale Nigeria.
Ya kufanya na wasanii wa Marekani kama kina Chris Brown, kina Lil Wayne. Mimi sijajua shida ni nini, ila ukiangalia kwa upande wa wasanii wa wenzetu huko unakuta kina Davido anashinda na kina Chris Brown, unakuta Davido katoa albamu afu yupo na Chris Brown huko nchini Marekani, labda anaisupport, wanaimba, wanacheza wote nini, huyu anaposti na huyu anaposti, makolabo mengi sana. Sijajua ni shida nini, ila tuliona Harmonize ndo msanii ambaye alijaribu kufanya hivyo, maana yake alisema ana collab yeye pamoja na Chris Brown, ndio tunaisubiri hapo sasa. Sijajua na ameweza kwenda nchini Marekani, tungeweza kuona hata kukutana naye. Yeah.
Lakini pia tulikuwa tumeona before ya huyu ndugu yetu Harmonize kwenda nchini Marekani, tukirudi way back kidogo nakutana na Diamond juu ya nafikiri ni tour ambayo alikuwa ameifanya kwa Marekani, tukaona yuko na wasanii wakubwa wakubwa tu huko Marekani, na akatu promise kuna nyimbo like album inaweza katokea baadaye tukawasikiliza au tukaja kuwaona kwenye video, yani akawa amefanya nao collab, lakini mpaka sasa hakuna chochote kile. Unadhani the way tunavyokuwa like tunawashobokea wasanii hao wakubwa kutoka magharibi mwa dunia ndio kitu ambacho kinatufanya sisi kutushusha zaidi, wao wazidi kutudharau?
Hapana, kwa sababu alichokifanya sio kitu kibaya, kwa sababu amekutana na maproducer wakubwa wakina Swizz Beatz, ushaona. Amekutana na watu wakubwa wakina Snoop Dogg, wakina nani ya huyu Wiz Khalifa, yani wasanii wakubwa sana ambao amekutana nao, afu ukizingatia walikuwa mazingira ya studio au vipi?
P. Diddy.
Kwa chini, za chini chini walisema kwamba alikutana na Chris Brown pia, lakini japokuwa tukuona watu tunaangalia sana kitu ambacho tumekiona kwenye picha. Yeah, ni kitu kizuri.
Lakini pia Kwa upande wenzetu wa Niger naweza kazungumzia Davido, Burna Boy, wasanii wakubwa wakubwa ambao wame grow up wamefanya makolabo na kina Ed Sheeran from UK, tunaona kina Justin Bieber from USA. Yani tunaona kabisa wale wasanii wa huko magharibi mwa Afrika kidogo hawanaga shobo kubwa sana za kutaka kujiweka close nao watu, lakini tunaona hao watu wenyewe wana appreciate kile kitu ambacho wanakifanya, ngoma zao wanakuwa na DM moja kwa moja, tunaona na ukaribu huo. Wao ni wa Nigeria kidogo wamepiga hatua kwa upande like shobo shobo. Wabongo tunajua wengi sana tunakuwa tunapenda hivyo vitu, tukiona mtu ana mafanikio basi tunaweza kujisogeza sogeza mdogo mdogo kujichatisha mradi tu tuwe close naye.
Sio shobo, shida ni kwamba ni ushirikiano. Wale wa Nigeria wana umoja. Unajua wakina mtu kama Wizkid anafahamiana kitambo sana na Chris Brown, ushaona. Kwa hiyo Wizkid anapokuwa anamsupport msanii mdogo inakuwa ni rahisi sana Chris Brown kumuona. Si unajua zile. Kwa hiyo Chris Brown kweli akimsikia ana udogo ana kitu. Kwa hiyo ni inakuwa easy sana kumsupport. Hebu Wiz, udogo huyu nataka nimsupport, au udogo mwenyewe anamcheki brother, niunganisha na Chris Brown. Wale ni watu ambao wanapenda connection. Mwisho wa siku ndio maana wanakuwa wanafika mbali. Yeah.
Mara pap tunaona ndugu yetu huyu Makonde Harmonize kapiga kolabo na let's say Beyonce kwa upande wa naweza kusema musician. Sasa tunaenda kwa female artist. Wewe utakuwa na lipi la kuongea? Maana tegemeo kubwa tunaona tu Chris Brown, sijui nani nani, pap tuko tunamwona Beyonce hapo. Utazani moja kwa moja ni skendo ambazo tunakuwa zionaga tu akiwa amefanya collab na mwanamke au video vixen, na tunajua anatoka kimapenzi au ni kazi.
Na ni kazi kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anajituma sana, anajichanganya. Nimeona ngoma mpya amepiga na mwanadada yule Spice. Sijui kama ashaiachia ni ngoma. Nimeona sema ni mtu ambaye anajiongeza sana. Anaenda hadi yani anajichanganya sana, afu ni mshikaji ambaye yupo peace sana, yani ana nidhamu nini, anazingatia, yani ni mtu ambaye yupo karibu sana na watu. Harmonize namuona mbali sana, level kubwa sana, atafika mbali kwa sababu si unaona hata yupo karibu sana na Burna Boy. Kwa hiyo kupitia Burna Boy pia anaweza kupata connection, ushaona. Hivyo yani ukizingatia kina Burna Boy wao washafika mbali sana. Yeah.
Pia kuna baadhi ya watu wanakuambia bana, hapana, ndugu yetu anatupiga sana, tunaona katika show zake ni black color, tuno white color na nini. Yaani tunaona kama ni Watanzania au Africa from East au magharibi kule ambao wanapenda sana kutoa support kwa wasanii kutokana na rangi zao, naweza kuzungumzia same color, black black, wanakuwa na support sana kwa watu ambao kutoka huku kwenda kule Marekani. Watu wanasema kwa nini show zao wazungu wanakuwa hawapogi sana? Aidha ni kutokana na lyrics, audio na matamshi yao na nini na nini ya Kiswahili, au kuna kitu kingine behind ambacho hatukijui.
Shida ni lugha hapo. Unajua kwanza Nigeria wenyewe wanatumia lugha ya Kiingereza. Na ukiangalia lugha ya English ipo worldwide, yani nchi zote lazima muitumie, yani ni kama lugha ya dunia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawasaidia sana, na sisi ambacho kinatufanya hivi ni lugha. Si umeona I'm Single ameimba English ndio maana imeenda worldwide. Yeah.
Pia kwa upande huo bana, tunaona wasanii wetu wa hip hop kidogo wanakuwa ni watu ambao like wako wadogo, hawakui. Na ukiangalia nchi kama Marekani ni nchi fulani ambayo wanapenda sana muziki wa hip hop. Ushauri wako tukiwa tunaenda kumalizia malizia, tuwakumbuke na ndugu zetu wa hip hop, lipi wafanye ili na wenyewe wapate kuvuka mipaka? Kama unavyojua hip hop iko all over the world, watu wanapenda ulimwenguni.
Shida ni kwamba ishazoeleka kila mziki ni wa mapenzi hapa Bongo, yani asilimia nyingi sana. Ya, na ukizingatia sana sana mimi naona sana sana wanawake wasupport sana hip hop kwa sababu wanawake ndo wanafanya mziki usikilizike. Unajua kupitia wanawake wewe nyimbo yako inakuwa hit. Ushaona? Yeah. Kwa hiyo mimi na wanawake bado sana kwenye kusupport hip hop.
Mimi nakushukuru sana.
Okay, thank you.
Asante sana.